Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku yetu ya tatu ya mfungo wetu wa siku 7, tukiwa tunaelekea kwenye mwezi wa 6 ambao ni nusu ya mwaka, na tunaendelea kuimalizia ile nusu. Mungu ametupa neema kuwa na mfungo, na leo siku ya tatu Bwana analo neno analotaka tulisimamie kwenye mfungo wetu wa leo, na hili neno litakuwa kwa ajili yako wewe uliyefunga, lakini pia ambaye haujafunga unahusika kusimamia neno hili siku ya leo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Daniel sura ya 6, nitasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme waliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Sasa tunaona hapa ya kwamba huyu mfalme alikuwa akitafuta faida ndani ya ufalme wake, kwamba isitokee hasara iwayo yote, na katika kuwatafuta watu watakaosimama kwa ajili ya kuleta faida, ilikuwa ni lazima Danieli awe miongoni mwao. Lakini katikati ya wale wakubwa watatu ambao alikuwa akitaka watoe hesabu ya faida, bado Danieli alikuwa bora kuliko wote, kwa sababu ya kitu kifuatacho, kwa sababu ya ile roho ya ubora iliyokuwa ndani yake. Sasa tunaona pia mstari ule sura ya 5 mstari wa 14 unasema hivi: nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Anaongelea huyo huyo Danieli. Mfalme anasema huku nyuma, anamtathmini Daniel, anasema ya kwamba kuna vitu vimeonekana ndani yako. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavitafuta. Yaani Danieli, hatukutafuti wewe kama Danieli, tunakutafuta hivi vitu vilivyo ndani yako ndio tunavitafuta. Hata angekuwa mtu mwingine, imradi ana hivi vitu ndani yako, tungevitafuta. Akavielezea hivyo vitu ambavyo vimeonekana kwa Danieli wazi wazi, na hivyo vitu vinaleta faida, si kwa Danieli peke yake, bali kwa ufalme. Anasema ndani yako kuna vitu vimeonekana. Namba 1 imeonekana nuru, halafu akasema namba 2 umeonekana ufahamu, halafu namba 3 imeonekana akili bora ambazo zimezidi wengine. Hizi ni akili bora zimeonekana kwako, kwamba wengine wote wana akili, lakini kwako iko akili bora. Wengine wote wana ufahamu, lakini ufahamu ulio ndani yako sio wa kawaida. Lakini wengine wote tunatembea tu, lakini kwako imeonekana nuru. Sasa nataka tuende tukaombe juu ya mambo haya siku ya leo, na Bwana anaenda kusimama nasi kwenye mfungo wa siku ya leo. Tunamwambia Mungu, tunajua katika mwaka huu tunahitaji mafanikio, lakini kama vile mfalme alivyotafuta mafanikio, alimtafuta Danieli, lakini sio Danieli. Kuna roho iliyokuwa ikitembea ndani ya Danieli, ile roho ya ubora, ile roho ya nuru, ile roho ya ufahamu, ile roho ya akili bora kuliko wengine ikawe ndani yetu. Alafu utaona vile ambavyo Mungu ataenda kuihuisha biashara yako. Unahitaji roho ya ubora kwenye hiyo biashara, unahitaji roho ya ubora kwenye hiyo ndoa yako, unahitaji roho ya ubora mahali ulipoajiliwa. Mahali ulipoajiliwa, ukipata roho ya ubora itaonekana kwa wafanyakazi wote, kwa mabosi wote. Wao hata ukitembea tu kimya, lakini roho ya ubora huwa inaonekana. Hata usipoongea, roho ya ubora huwa inaonekana, huwa inapiga kelele. Hatukusikia kwamba Danieli alikuwa ni mhubiri wa Injili, kwamba tulisikia alikuwa akiongea ndio tukaona ile roho ya ubora. No, kuna roho ya ubora inayopiga kelele. Mtu hata akikaa kimya akaongea neno moja tu, ile roho huwa inatangulia, ina shout, inapiga kelele kwa nguvu. Na ndio maana Danieli ndani yake ilionekana nuru, ikaonekana ufahamu, Ikaonekana roho bora. Hivyo vitu nataka Bwana akatupe neema tukavione siku ya leo. Mungu tupe roho ya ubora iliyokuwa ndani ya Danieli, ulioiachilia kwa Danieli, roho ile ya ubora ambao wafalme waliiona, watu waliomzunguka Danieli waliiona, wa mawaziri na maakida waliiona ile roho ya ubora iliyokuwa ndani yake. Hakuna aliyeweza ile roho haikufichika, kila mmoja aliiona kwa macho. Na ndio hapo ambapo utaona mafanikio ndani ya maisha yako. Unahitaji hivi vitu ambavyo Mungu aliviachilia kwa Danieli. Na Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Yule Mungu aliyeachilia roho ya ubora kwa Daniel ndio atakayeachilia roho ya ubora kwako siku ya leo. Yule Mungu aliyeachilia roho ya ufahamu, roho ya nuru, aliyeachilia nuru, ufahamu na akili bora kwa Daniel, ndivyo atakavyoachilia kwako. Kwenye hiyo biashara yako unahitaji nuru, unahitaji ufahamu, unahitaji akili bora. Kwenye kila jambo unalopitia unahitaji nuru, unahitaji ufahamu, unahitaji akili bora. Na hivyo ndio vitu ambavyo vilimtambulisha Daniel. Leo Bwana anaenda kuvitambulisha ndani yako. Na huu mwaka huu utaenda kuwa ni mwaka wa faida, hautakuwa mwaka wa hasara. Kwa maana hata mfalme aliazimia apate faida, na baada ya kuazimia kupata faida akamtafuta Danieli ili ndani yake akutane na vilivyo ndani ya Danieli, ambavyo na sisi mwaka huu ni mwaka wa faida kwetu. Hautakuwa mwaka wa hasara. Haijalishi umepitia katika hali gani kwa miezi hii sita iliyopita, lakini leo tunaenda kumsihi Bwana aachilie roho ya ubora iliyokuwa ndani ya Danieli iwe ndani yako siku ya leo. Utaiona faida kwenye biashara yako, fedha zitakufuata kwenye hiyo biashara unaoifanya, utaona kibali kazini kwako, na utaona tu neema ikikufuatia kwa sababu ya ile vitu ulivyovibeba ndani yako. Tunaona hapa kuna kitu kimoja cha ajabu sana nilivyokuwa naendelea kusoma hapa kwenye ule mstari wa 15 ile sura ya 5, hapo hapo naendelea kusoma, anasema hivi: basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Angalia, ni mfalme anaeleza ya kwamba wameletwa wachawi, wameletwa wasoma nyota, wameletwa watu wote, na kipindi hicho waliletwa watu wote ili waweze kusoma lile andiko. Halafu baada ya hapo maandiko yanasema, lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Angalia, kufumbua mafumbo haya. Ukiendelea kusoma, hiyo ndoto haikuwa rahisi. Waliletwa wachawi, wababaishaji, wale ambao wanataka kukusikiliza halafu waanze kubashiri kutokana na ulichokiongea. Lakini hii ndoto ilikuwa si ya kawaida, kwa sababu mfalme, ukiendelea kusoma hapo, mfalme alisema hivi, nitawanyonga wote kama hamtaweza kuniambia. Wachawi wote ikabidi waseme sisi tumeshindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfalme alisema, sikiliza, ndoto yenyewe nimeisahau na tafsiri siijui. Kwa pale hamna ubabaishaji, ni lazima mtu mwenye roho ya ubora aje aieleze, kwa sababu ni mtu anasema hivi, nimeisahau hiyo ndoto, ndoto siikumbuki na wala sijui tafsiri. Kwa hiyo usianze kubabatiza babatiza vitafsiri vya ajabu ajabu. Nataka uanze kunieleza kwanza nimeota nini. Hapo ndipo waganga na wachawi na wabashiri nyota wote waliishia kusema basi ni bora leo tukubali utatunyonga wote, utatukata vichwa wote, kwa sababu sisi ni wababaishaji. Lakini yupo mtu mwenye roho ya ubora ambaye yeye roho yake inaweza ikaungana na roho ya Bwana ikaweza kujua hata yale mambo ambayo umeyaota sirini, Bwana atayasema. Na ndio maana hapa yule mfalme akasema ya kwamba nitakupa, akasema hivi, anasema nitakuvika mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika falme. Anamjaribu kumvuta Danieli. Danieli alizikataa zote. Akasema, ndipo Danieli akajibu akasema mbele za mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na dhahabu zako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea mfalme maandiko haya na kumjulisha Siri yake. Angalia, anataka ende akasome kilichosomwa kwenye ndoto, halafu aje amtafsirie, amweleze ni nini kilichotokea. Angalia, nikwambie kitu kimoja, hiyo kitu haiwezi ikaletwa kwa mtu anayebabaisha babaisha. Ni lazima awepo mtu mwenye roho ya ubora, ambayo hii roho ya ubora unaenda kuipata siku ya leo kwenye mfungo wetu wa siku ya tatu. Utaenda kupokea roho ya ubora iliyokuwa ndani ya Danieli. Mungu aliyeiweka kwa Danieli ni Mungu yule yule tunayemwabudu leo, ndio aliyeachilia ile roho ya ubora kwa Danieli. Anaenda kuachilia roho ya ubora kwako, ujue namna gani ya kuiendesha hiyo ndoa yako, ujue namna gani ya kuendesha biashara zako, ujue namna gani ya kuenenda kwenye mambo yote unayoyafanya kwa ajili ya ile roho ya ubora iliyokuwa ndani ya Danieli, ambayo Bwana anaenda kuiweka ndani yako siku ya leo, na utaona neema ikitokea kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho ya ubora iambatane na wewe. Mimi leo nang'ang'ania roho ya ubora, nataka na wewe ung'ang'anie roho ya ubora siku ya leo, ukamwambie Bwana, nataka mwaka huu uwe ni mwaka wangu wa kufanikiwa sana. Mfalme alitamani kufanikiwa, alitamani asipate hasara, lakini aligundua anachohitaji ni roho iliyo ndani ya Danieli. Hata sisi hatutaki kupata hasara. Miezi 6 iliyobakia kuna mambo mengi tulimwomba Mungu ayafanye ndani ya mwaka huu, yatatokea tu na yatafanikiwa, kwa sababu ile roho ya ubora iliyo ndani ya Danieli inaenda kuwa ndani yetu siku ya leo. Nataka twende tumuombe Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya siku ya leo. Mungu aliye hai, na kushukuru kwa vile ambavyo umeachilia neema katika mfungo wetu leo wa siku ya tatu. Mfalme wa amani, umesema ndani yetu ya kwamba unaenda kuachilia roho ya ubora ulioachilia ndani ya Danieli. Mungu aliye hai, ile roho bora iliyoachiliwa ndani ya Danieli iliachilia vitu vitatu vikubwa ambavyo ni nuru yako, ufahamu wako na akili bora. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako hiyo ikaachiliwe ndani yetu, ile roho ya ubora iliyo ndani ya Danieli iliyoachilia nuru, ikaachilia ufahamu na akili bora, Mungu aliye hai, ikawe ndani yetu siku ya leo katika jina la Yesu. Watoto wako hawa wakatembee kwenye nuru yako, watoto wako hawa wakatembee kwenye ufahamu wako, watoto wako hawa wakatembee kwenye akili bora. Kwa ujumla wake, ile roho ya ubora ninaitamka ndani ya watoto wako hawa siku ya leo, na mtoto wako huyu ni katika jina la Yesu anaenda kuwa bora kuliko wengine, anaenda kuwa na ufahamu bora mahali anapofanyia kazi, anaenda kuwa na roho ya ubora mahali kwenye biashara yake, anaenda kuwa na roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli kwenye ndoa yake. Siku ya leo tunaenda kusii Mungu aliye hai ukaachilie neema na rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana unaachilia roho ya ubora ndani ya maisha haya. Asante kwa sababu leo unasimama na mtoto wako huyu, amezunguka katika milima kwa muda mrefu, amezunguka hapo hapo, ameshindwa kwenda mbele kwa sababu ndani yake kulikuwa hakuna roho ya ubora inayoweza kumpeleka kwenye faida. Kwa jina la Yesu, mahali ulipozunguka kwa muda mrefu sasa yatosha, elekea nafasi nyingine iliyokuwa bora, itakayoambatana na ufahamu bora na itakayokuongoza kwa nuru, na zaidi ya yote akili ya bora itakuwa ndani yako kukupeleka kwenye faida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na kutamkia neema siku ya leo, na kutamkia kibali siku ya leo. Utatembea kwenye nuru ya ajabu, utatembea kwenye roho bora. Nataka neema ya Bwana iliyo dhahiri ndani yake ikawe ndani yetu, ile neema ya Bwana iliyokuwa ndani ya Danieli ikawe ndani yako katika jina la Yesu. Ninaitamkia roho bora ikawe kwenye ndoa yako, ninaitamkia roho bora ikawe kwenye biashara yako, ninaitamkia roho bora ikawe ndani ya mahali ulipoajiliwa kazini kwako, ukapate neema kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ile roho ya ubora, ile roho ya ubora, Mungu aliye hai, ikaachiliwe ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, ile excellent spirit ikawe ndani yako leo. Ninalitabiria hilo leo likadhihirike ndani yako leo. Pokea neema ya ubora, pokea neema ya roho ya Daniel iliyokuwa ndani ya Daniel, ile roho iliyo ndani ya Daniel ikawe ndani yako siku ya leo, ule roho ya ubora, ile distinguished spirit, ile roho itakao kutofautisha, itakao kupa ubora, Mungu aliye hai, ikawe ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Sifa Heshima na utukufu ni vyako Jehova, katika jina la Yesu, amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na shika sadaka yako sasa njema kwa Bwana. Nataka uende ukaiachilie ile sadaka, halafu useme ninahitaji roho ya ubora. Sasa utasema unataka roho ya ubora mahali gani? Yamkini kwenye familia yako na kwenye ndoa yako, yamkini kwenye kazi yako, yamkini kwenye mifugo unayofuga, yamkini kwenye mashamba unayolima, yamkini kazini kwako, yamkini mahali ambapo umeajiliwa, mahali pawapo popote, yamkini unayo huduma ndani yako. Unahitaji roho bora iliyokuwa ndani ya Daniel iwe ndani yako. Unaenda kuachilia sadaka, unamwambia Bwana, sadaka hii ninahitaji roho ya ubora iliyo ndani ya Daniel, uliyeiachilia ndani ya Daniel, uiachilie ndani yangu. Ile roho ya ubora uliompa Daniel ukanipe mimi, itakayoonekana kwa watu wote, itakayoonekana kwa wafalme, itakayoonekana kwa viongozi wa nchi, itakayoonekana kwenye mahali ninapofanyia kazi kwa mabosi wangu, itakayoonekana kwenye biashara zangu kwa wateja wangu, itakayoonekana kwenye miradi ninayoifanya, kwenye project ninazofanya. Hii roho ya ubora ikaonekane kwa watoto wangu wawapo mashuleni. Roho ya ubora ikaonekane kwa mme wangu au ikaonekane kwa mke wangu. Roho ya ubora ikaonekane kwetu katikati ya majirani waliotuzunguka. Roho ya ubora ikaonekane kwetu, ikaonekane na kupiga kelele, ili tusiingie hasara, kama vile mfalme alivyoazimia ya kwamba hataingia hasara, akaitafuta roho ya ubora iliyokuwa ndani ya Danieli. Basi hiyo roho ikawe ndani yangu. Unaenda kuiwekea sadaka, unaenda kuinenea ile sadaka, unaenda kuisemea ile sadaka. Ninakuhakikishia utaona neema, ninakuhakikishia utaona Bwana akikutambulisha, utaona Bwana akikupa jina, utaona Bwana akikupa attention kwa watu, utaona Bwana akiachilia attention kwa mume wako ama mke wako. Utaona ile attention ikizaliwa ndani ya watu ambao hata hukuwatarajia, hata kwa mchumba wako ambaye bado hajakuoa ama haujamuoa, unaona kuna vitu haviendi, lakini kumbe yamkini unahitaji roho ya ubora. Roho ya ubora ikionekana, watu wakikuangalia wanasema huyu ni mke bora, wacha nioe. Roho ya ubora ikiwepo, watu wakikuangalia wanasema huyu atakuwa ni mme bora, wacha nikubali kuolewa naye. Roho ya ubora ni kitu muhimu sana ambayo inakuja kwako siku ya leo. Unaweza ukaishika sadaka yako iliyo bora. Ukitaka upewe roho ya ubora, lazima upande roho ya sadaka bora. Kwa ni lazima ndani ya moyo wako wewe unaijua sadaka iliyo bora ndani yako ni sadaka gani, kwa sababu huwezi ukataka ubora ukapanda kitu kilicho dhaifu. Maandiko yanasema unavuna ulichokipanda, kwa sababu kila apandaye haba atavuna haba. Kwa hiyo wewe lazima ukapande kilicho bora ili uvune roho ya ubora iliyo ndani ya Daniel. Kwa hiyo unaweza ukaishika sadaka yako ambayo ndani ya moyo wako unasema hii ni sadaka yangu bora. Mimi sijui una ubora wa sadaka yako ni ipi. Kila mmoja na uwezo wake. Mwingine shilingi moja ndio bora, mwingine shilingi 10 ndio bora, mwingine milioni ndio bora. Kila mmoja na uwezo wake. Ndani yako adhimia kusema nataka nifanye kitu kwa ubora. Ile sadaka kwa ubora wa sadaka utakayoachilia ndio roho bora ya Daniel itakavyokufuatilia. Ile roho ambayo Mungu aliiweka kwa Daniel, roho ya ubora. Angalia, hata roho yenyewe tunayotaka ni roho ya ubora. Kwa hiyo ni lazima tuachilie sadaka bora kwa ajili ya roho ya ubora. Wewe Bwana atakusemesha, lakini ndani yako wewe wajua. Adui asije akakudanganya ukatafuta, ukawa unatafuta roho ya ubora lakini ukaachilia sadaka dhaifu. Kwa hiyo hakikisha ukitaka ubora, achilia sadaka bora. Na Mungu wangu akubariki sana, ukatembee kwenye mafuta siku ya leo. Na leo endelea kufunga, endelea kuomba. Tutakuwa tuna vipindi vya mara kwa mara. Endelea kuomba, endelea kuomba, usikae kimya. Usikae kimya baada ya maombi haya. Endelea kuomba unapokuwa kazini, endelea kuomba unapokuwa kwenye biashara zako, endelea kuomba, endelea kuikiri, endelea kuikiri kwamba roho ya ubora Mungu uliyeiweka kwa Daniel, wewe ndio uliyeiweka kwa Daniel, unaiweka na kwangu leo. Endelea kuikiri ile roho ya ubora na utaona ikimanifest, utaona ikidhihirika ndani ya maisha yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka yako ya roho bora kutoka kwa Mungu na roho ya ubora iliyokuwa ndani ya Daniel. Utaiachilia hiyo sadaka yako kwenye ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Ningetamani sana Uitumie hiyo kama unaweza, lakini ikitokea kwa bahati mbaya sana kwamba huwezi kuitumia ama uko nje ya nchi, basi unaweza ukatuma kwa njia unayoijua ama kupitia zile sadaka, ile namba ya sadaka ambayo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema. Amen.